Bwana Yanga wanaweza kwenda kuaibika vibaya mno, na hili swala la kwenda kasi linaweza kwenda kuathiri sana Yanga kwa sababu moja ya vitu ambavyo Yanga wameambiwa kwa taarifa ambazo nimepambana na nimezipata mpaka hivi sasa za uhakika ni kwamba Yanga wameambiwa wapeleke ushahidi wa michezo 9 ambayo wanaamini kwamba kanuni zilivunjwa kwa makusudi. Unajua kasi wanachokifanya ni kwamba ukishapeleka malalamiko ya uvunjifu wa kanuni, maanake inabidi upeleke michezo ambayo inathibitisha yale malalamiko ambayo unalalamika. Juzi niliwaambia kwamba Yanga waliambiwa wapeleke rufaa ambayo inatokana na kesi ambayo waliipeleka kule kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo, lakini hicho ni kitu ambacho wanasubiri kwenda kukipeleka. Lakini moja ya vitu vingine ambavyo wameambiwa wavipeleke kama ushahidi ni ushahidi wa michezo 9 ambayo inaashiria uvunjifu wa kanuni au ambayo inaonesha uvunjifu wa kanuni. Na hiyo michezo 9 sio kwamba wanachukua tu kwamba wanakuambia tupeleke mchezo wowote, no, wanakuhesabia michezo 5, michezo 9 ya karibuni ambayo umecheza. Sasa moja ya michezo ambayo Young Africans wanatakiwa kupeleka ushahidi ni mchezo dhidi ya Singida Black Stars, mchezo dhidi ya Fountain Gate, mchezo dhidi ya Pamba, mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo dhidi ya Ken Gold, mchezo dhidi ya Mashujaa, mchezo dhidi ya KMC. Ni michezo ambayo wanatakiwa, hiyo ni michezo 7 by the way, lakini nafika michezo 9 ambayo wanatakiwa kupeleka. Sasa kwenye hiyo michezo yote unatakiwa uipeleke kama uthibitisho kwamba kweli kuna viashiria vya uvunjifu wa kanuni, na kama ambavyo nimewaeleza, mara nyingi kasi wanavyofanya uchunguzi hawafanyi tu uchunguzi kiholela holela, manake au wakatoa majibu kiholela holela, mpaka wajiridhishe kwamba je, hiki kweli ambacho mnakilalamikia ni sahihi ama sio sahihi. Kwa hiyo Yanga wanaweza kujikuta wakaingia kwenye matatizo ambayo yanaweza kuwaathiri sana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwenye hizo mechi 9 ambazo wanatakiwa kupeleka kama ushahidi ni lazima kuonekane viashiria vya upangaji wa matokeo. Sasa kama hakutaoneka not upangaji wa matokeo, kuoneshe kuna viashiria au kuna uvunjifu wa kanuni ambao umefanyika by the way. Na tunapozungumza kanuni niweke vizuri kwamba tunazungumza kanuni kuvunjwa. Kwa hiyo sio viashiria vya uvunjifu wa kanuni, ni kuvunjwa kanuni, kwamba wathibitishe kwamba huu mchezo huu kanuni ilivunjwa hapa, mchezo huu kanuni ilivunjwa hapa, mchezo huu kanuni ilivunjwa hapa, mchezo huu kanuni ilivunjwa hapa. Kama wataweza kuthibitisha kwenye michezo 9 ambao wameambiwa na wakathibitisha kwamba kweli kanuni zimevunjwa, maana yake ni kwamba Yanga wana uwezo wa kwenda kusikilizwa. Lakini Yanga kama hawataenda kuthibitisha uvunjifu wa kanuni kwenye michezo 9, maana yake ni kwamba Young Africans hawatakuwa na uwezo wa kwenda kushinda kesi yenyewe. So kwenye hiyo michezo ambayo imetajwa kama ni michezo ambayo wanatakiwa kupeleka ushahidi, wanatakiwa kuhakikisha kwamba wao wamejiridhisha kwamba ni kweli makosa yamefanyika ya uvunjifu wa kanuni. Kwa sababu kama haitaonekana hivyo, ina maana shida itakuwepo. Sasa ukumbuke wakati Yanga wameenda kushtaki, wao walichukulia mchezo mmoja dhidi ya Simba, mchezo ambao of course wanadai kwamba kanuni zilivunjwa, na kweli ukiangalia kanuni zilivunjwa, lakini hata kama kanuni zilivunjwa haupaswi kumshtaki mtu kwa kesi ya mara moja. Yaani vitu kama hivi mara nyingi hata kama kanuni zimevunjwa, lakini unatakiwa kwanza kuzungumza na shirikisho lako la ndani. Mkikubaliana kwenye mtakachokubaliana ndicho ambacho mnapaswa kila mtu akitekeleze. Sasa kwa sababu hakuna mazungumzo yoyote ambayo yaliweza kufanyika na kwa sababu kanuni zimevunjwa kwenye mchezo mmoja, kuna uwezekano mkubwa TFF akaenda kuwini pia kwenye hiyo issue. Lakini Yanga pia itategemea na atapeleka reason za aina gani. Inawezekana Yanga akapeleka sababu ambazo pamoja na kwamba ni mchezo mmoja, lakini zikawa na uthibitisho wa wazi kwamba kweli kanuni zilivunjwa kwa makusudi, kwa sababu kasi wanavyokuambia peleke michezo mingi, kwa sababu kesi kama hizi mara nyingi huwa watu wanasingiziana. Sasa ili kusionekane ili ionekane kwamba mtu hasingiziwi, ni lazima kuwepo na vithibitisho vya zaidi ya mchezo mmoja. Lakini kwenye malalamiko ya Yanga amejikita kwenye mchezo mmoja, na ukiangalia mfano mechi dhidi ya Coast ya duru la kwanza Yanga walishinda, mechi dhidi ya Pamba Yanga walishinda, mechi dhidi ya Keni Yanga walishinda tena kwa idadi kubwa ya magoli, mechi dhidi ya Mashujaa Yanga walishinda, Na michezo mingine ambayo inatajwa dhidi ya Singida, mechi ya kwanza walishinda, mechi ya pili walishinda. So kwenye hizo mechi zote Yanga walishinda vizuri kabisa. Tena mechi ya pili ni mechi ambayo ya Singida, mechi ya pili ni mechi ambayo Yanga sisi ndio tulihisi kwamba Yanga amepanga matokeo, kwa sababu ndio mchezo ambao Singida walipanga kikosi B, yani walipanga timu ambayo ilikuwa haiwezi kutoa ushindani thabiti dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao tulikuwa tunaamini kwamba chochote kina uwezo kingeweza kwenda kutokea, kama labda TFF na bodi ligi ingekaa kufanya uchunguzi mzuri, pengine tungegundua kwamba kwenye ule mchezo Yanga wangekuwa wamepanga husika kwenye upangaji wa matokeo. Lakini miongoni mwa mechi ambazo Yanga wameambia wazipeleke kama ushahidi kwamba ni miongoni mwa mechi ambazo zina viashiria vya mechi ambazo kanuni zilivunjwa kwa makusudi. Sasa tusubiri tuone kwamba ni nini ambacho kinaenda kutokea, lakini kasi wanachokihitaji ni ushahidi wa hiyo michezo 9, ambao pia kwenye huo ushahidi wa michezo 9 mimi ni kwa namna ambavyo nimefuatilia hawawezi kupata ushahidi wowote, kwa sababu kwenye hizo mechi zote hakuna mechi ambayo Yanga ameonewa kikanuni. Hizo mechi zote Yanga wamecheza kikanuni, wameshinda kikanuni vizuri kabisa. Mechi pekee ambayo Yanga unaweza ukasema walionewa kikanuni ni mechi moja dhidi ya Simba. Mechi ambayo by the way, pamoja na kwamba Yanga ilionekana kuonewa kikanuni, lakini mwisho wa siku bodi ya ligi waliahirisha mchezo na ni mechi ambayo wamelalamikia. By the way, tunasubiri hoja zao, watapeleka hoja za aina gani, lakini ukweli ni kwamba hizo mechi zingine zote 9 ambazo zinazungumzwa kwamba Yanga anapaswa kupeleka kama ushahidi, sio mechi ambazo zimethibitishwa au sio mechi ambazo noti zimethibitishwa, ni sio mechi ambazo zilithibitishwa kwamba Yanga walivunjiwa kanuni. No, ni mechi ambazo zilionekana tu clear kabisa, hakuna kanuni ambayo yoyote ambayo ilivunjwa. Kwa hiyo msije mkashangaa Yanga pia wakaenda kuangukia pua kwenye hili, kwa sababu ili uweze kushinda ni lazima kanuni ziweze kuonekana kweli zimevunjwa na zifuatwe kama ambavyo inatakiwa. Sasa ushahidi ambao unaonekana ni wa mchezo mmoja tu dhidi ya Simba. Je, ushahidi kwenye michezo mingine utapatikana wapi? Yanga wajipange katika hilo. Kama sio hivyo wataenda kuangukia pua na hawatashinda kesi yoyote ile. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kuwapa update kwenye Instagram, utanipata kama Alex Ngereza, na mambo mengine mengi utayapata tu vizuri bila shida aina yoyote ile. Subscribe channel hii na mambo mengine yote utayapata hapa.